Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bana, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kufunguka kuhusiana na duka la Paula na kuzungumza pia kuhusiana na kiasi cha pesa ambacho alisema kwamba amekitumia kufungua hilo duka. Paula alifanya interview pale Wasafi na akawa amesema kwamba bwana duka ambalo anaenda kulifungua limegharimu milioni 500. Unaona bwana, lakini Mange Kimambi baada ya kuliona amekataa katukatu, lakini vile vile amezungumza pia kuhusu quality za nguo kwenye lile duka. Comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mange Kimambi kuwa amezungumza hivyo, na huyu hapa Mange Kimambi kitu ambacho alikisema ni kwamba Paula hapa kwa milioni 500 ametupiga. Anasema kwamba yani wewe na anti yako Andunje Lulu, anasema kwamba hamna tofauti kabisa. Ulichomzidi Andunje ni upana wa duka kidogo na decorations. Anasema kwamba ila wote ni uchochoro. Anasema kwamba ona hapo hawajaingia hata watu 15, lakini duka lako lishajaa watu. Watu wamebanana kweli kweli. Anasema hongera sana, duka ni zuri, ila kwa thamani ya milioni 500 ni big no. Anasema sababu hata nguo zenyewe hazina quality ya kusema umenunua gharama hadi ifike milioni 500, lakini pia nguo zako ni za kawaida mno. Unaona bwana, so hapa ni kama vile amemshushia brand yake, mshushia brand, ameshusha biashara ya mtu, ameshusha thamani ya biashara ya mtu, kwa sababu unaposema bwana nguo zako ni za kawaida mno, manake watu hata nguo zenyewe za kawaida. Hata Mange Kimambi alishasema. Huyu akaja akasema kwamba oh, anasema mimi nadhani milioni 500 amejumlisha malipo yote ya airtime ya Wasafi, kuandaa shughuli nzima pamoja na vitu vingine na hilo duka kulifungua, kwa sababu kwamba bora yeye ana miaka 20 ameweza kufungua hicho. Sasa wewe na uzee wako huo una nini mpaka umdhalilishe? Mpaka udhalilishe watu ndo unapata ugali? Kwa sababu kwamba labda aliongeza sifuri mwenzetu, unakuta mzigo ni wa milioni 5 anasema milioni 500. Kwa sababu kwamba kiduka cha kurahisishia kudanga, maana wanaume atakuwa anampata kwa urahisi wakienda na anamkuta. Sasa pumbavu sana wanaijua milioni 500 hao, labda walisema tu ili tuangalie. Kwa sababu kwamba watu wanapenda kuongeza sifuri, sijui ana matatizo gani. Yani hapo hata milioni 20 hazifiki, ikienda hela nyingi sana milioni 10. Anasema labda ni milioni 5, yeye kaongeza sifuri mbili, kwa sababu kwamba yani akamfundisha nani kamfundisha uongo ulokomaa hivi huyu dokta wa Uturuki? Eti nani kamfundisha uongo ulokomaa hivyo dokta wa Uturuki? By the way ni kwamba watu wanamuita dokta Uturuki ni kutokana na alipoenda Uturuki kwa mara ya kwanza alionekana yuko kwenye chuo ambacho anajifunza kama udokta hivi. Kwa hiyo na Juma Lokole pia akasema kwamba yule ameenda kusomea udaktari. Ndio maana watu sasa wanaenda wanatembea na biti kwamba du, dokta Uturuki vipi tena? Mwingine akaja sasa kwamba nani kamfundisha uongo ulokomaa hivi, amerudia comment kwa sababu kwamba huyo ni kwamba hiyo ni hiyo ya Morrison iko wapi jamani? Mwingine akasema kwamba jamani, nyie hawa mastaa kwa kutufanya sisi ni wajinga. Nashukuru tu. Kaka emoji za kucheka, upendo umevunjika. Akasema kwamba wapi dada wa taifa, tujue nani kamuonga. Huyu akaja akasema kwamba hiyo bilioni 500 anaijua huyu kweli, halafu nguo zake ni za kawaida, apunguze bei tu ili auze. Unaona bwana, kwa hiyo tunasema eti nguo zake ni za kawaida sana, so akiweka bei mkasi atazivaa mwenyewe, au sio? Kwa sababu kwamba nimeangalia ile kwamba nimeangalia ile mamodo wanapita tu nikaona nguo zote mbaya, afadhali za Manzese. Nikahamisha na station nikaja kurudisha kwamba naangalia duka la milioni 500 nimecheka sana. Kwamba bwana aliangalia ile mamodo wanapita kucheki nguo na nini, anasema kwamba afadhali za Manzese. Anasema nikahamisha na station nikarudi pia kuangalia duka la milioni 500 nikacheka. Mwingine akasema kwamba eti kamiwani 100,000, vitu vyake vyenyewe vya kawaida tu du. Mwingine akaja akasema kwamba nikivaa natoa machozi ya maziwa au. Mwingine akaja akasema mwenzio kaangaikia hiyo milioni 500, nyie acheni. Kwa sasa kwamba duka gani hili sasa jamani? Mwingine akaja akasema kwanza tumpe hongera kozi ni mtoto mdogo sana amethubutu, tofauti na mama zetu Tofauti na mama zake, wanazeeka na walichokifanya hakijulikani. So apongezwe kwa hilo, japo katupiga sio mbaya, ila hongera zake, amejaribu na ameweza. Yeah, of course, yani hicho ndo kitu cha kuzungumza sana kwamba bwana amejaribu na ameweza, pambana, mwisho wa siku ameweza. Sio mbaya, hata kama kaongeza sifuri sio mbaya. Mwingine akaja akasema kwamba hata kama ndo aseme sasa milioni 500 jamani, kwa sababu kwamba hiyo milioni 500 where which who? Watu wanaona kama milioni 500 jamani ni kubwa sana. Watu wanaona kama milioni 500 ni kubwa sana, kwa sababu kwamba hongera sana Harmonize. Hongera sana Harmonize kwa sababu Harmonize bwana ndo inasemekana kwamba alimpa pesa za kwenda kununua huo mzigo. Mange Kimambi anakuambia kwamba duka tayari alikuwa ameshafunguliwa na yani frame ilikuwepo, alikuwa ameshafunguliwa na sponsor wa Kajala Masanja ambaye alikuwa naye before ya Kajala kurudi kwa Harmonize. So yule sponsor akawa anataka kwenda kumchukulia mzigo sasa. Sasa sponsor anajiandaa kwenda kumchukulia mzigo mtoto. Kushangaa mama wa mtoto ambaye ni mpenzi wake anarudi kwa Harmonize. So sponsor akawa amechukia, akaacha hata kumfungulia duka huyo mtoto. Kwa sasa Kajala aliporudi kwa Harmonize akamwambia Harmonize, bwana Harmonize, mtoto wangu tayari pale Paula alikuwa ameshafunguliwa, ana frame tayari, alikuwa anataka kufungua duka, kwa sasa naomba umpe pesa akanunue mzigo. So Harmonize ikabidi aingie kibundani, akachota kipunga akawapa akampa Kajala pamoja na mtoto wake, ndio ile wakaenda Takei. Harmonize akaenda Kongo kufanya show. Kwa hiyo walipofika kule Uturuki walifanya shopping na wakanunua nguo zote, ndo hizo sasa wakazileta kwa ajili ya duka. Kwa sababu kwamba ila mimi nimeshawazoea hawa wanapenda sana kuturisha matango poli, lakini fresh tunaongera kwake kwa sababu kajaribu na amejitahidi, ameweza. Yeah, of course, hilo ndo swala la msingi. Hilo ndo swala la msingi ambalo watu wanabidi wampongeze Paula.